Kama mimi ningekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ningefanya vitu vifuatavyo. Namba moja, ningedili na wananchi wangu ambao ndio wanalipa kodi, ambao wao ndio wananifanya mimi kuwa mimi. Ningesikiliza zile changamoto ambazo wao zinawaumiza mpaka nafika hatua wanakuwa hawaniheshimu. Mfano, kitu cha kwanza, wananchi wengi wamesapoti ajenda ya Chadema ya reforms. Mimi ningetoa. Kitu cha pili, wananchi wengi wanaumizwa, wananchi wengi wanakandamizwa huku mitaani kwao na maTRA na nini, maisha yamekuwa magumu, ajira hakuna, changamoto kede kede. Kubwa zaidi, kuna familia ambazo zimeumizwa ndugu zao kwa utekaji. Ningedili na hilo. Lingine, ningedili na sehemu za ibada, makanisa, msikiti. Nisingeumiza hizo sehemu, ningezisikiliza kwa sababu hao ndo wanafunga kwa kuiombea hii nchi. Makanisa, misikiti ndo wanaoiombea amani ya nchi. Haya, tunaona mfano kwa Gwajima. Gwajima alitoa wazo la kudhibiti watekaji. Hakukopo na haja ya kumfungia kanisa. Kama hajafunga Mheshimiwa Rais, basi yeye itakiwa atoe kauli, kama sio yeye. Alitakiwa apige simu aseme au atoe kauli kwamba fungueni makanisa ya Gwajima. Polisi walipiga waumini wa Gwajima, itakiwa itoke kauli kwa rais kwamba analaani kitendo walichofanya jeshi la polisi, kama sio yeye aliyefanya hivyo. Tunaonekana kwamba Tanzania ni nchi dhaifu sana kwa sababu tu mchungaji mwanasiasa kakemea kwamba jamani tufanye hivi hivi na hivi. Kwa nini afungiwe kanisa? Kwa kukemea. Tumeonekana ni broken. Alitoa mfano kwamba akifanywa mtu wa mtoto fulani, na maana nyie ni Mungu watu, hamtakiwi kufanyiwa mfano. Na acha hilo. Ningekuwa mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nisingekubali Lissu apewe kesi ya mchongo. Kama ni kweli ningesimama. Na ndio maana watu walimpendaga Magufuli. Kwa nini? Magufuli kama alikuwa na madhaifu yake, anaumiza watu wake anaojua yeye sio wananchi. Kitu ambacho kupo kitu kinaumiza wananchi, Magufuli alikuwa anasimama, anakikemea, anajionyesha kwamba hicho kitu hajakipenda. Ndio maana wananchi wanampenda sana Magufuli, hawaambii kitu. Kwa sababu alikuwa anaonyesha ujasiri, atapingana na viongozi wenzake, lakini atasema kuhusu wananchi. Angekuwepo Magufuli hai leo, huyo hii kesi alivyoona ni ya mchongo na alivyoona wanashindwa na sheria yenyewe hamna kitu, angetoa kauli kwamba mwachieni Lissu huru, na akiona vile wananchi wote wako upande wa Lissu. Sasa nyie ambapo mnakuwa mnaforce kitu ambacho hakiwezekani, maji kupanda mlima, mnajiforce kwamba mnapendwa, mnakubalika, huku wananchi tunalia. Na sisi ambao tunatoa kauli ya kuongea mtandaoni, tutafunguliwa kesi mama za mchongo, tutapelekwa magerezani mama, tutapelekwa nini? Sisi ni watoto wa baba wa Tundu Lissu. Kwa sababu tumpe basi hata nafasi mtu ambaye anaweza kutusemea mpaka akapewa kesi ya mchongo. Huyu ni mtu ambaye amenyooka. Ukiona mwanasiasa upewi majanga, hujanyooka, unakula nao watu. Kwa hiyo hilo fikirieni kwamba mkitaka amani tuwaheshimu, tuheshimuni, tunayolipa kodi, vocha zetu tunaweka zinakatwa. Hatuna biashara lakini tutaweka vocha zitakatwa, tunalipa tutake tusitake. Pesa wanakula makomedian, pesa wanakula wachezaji wa mpira, pesa wanakula nini, mabilioni, sijui goli milioni 10. Sisi ambao lala hoi bado mnatupuuza. Sauti ya Mungu, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mtoeni Lissu, toeni reforms, tuchague kiongozi tunayetaka. Akipita rais wa CCM, lakini reforms tumepata. Akipita Lissu, tumetaka reforms. Mnamtesa mtu ana manini? Mungu nisamehe.